Timu ya mpira wa miguu ya Wizara ya Ulinzi na JKT FC imefanikiwa kuwa mshindi wa tatu katika mashindano ya Shimiwi yaliyofanyika mkoani Tanga mwaka 2022. Katika mchezo huo mkali wa kutafuta mshindi wa tatu uliozihusisha timu za Wizara ya Ulinzi na Ujenzi, kipindi cha kwanza kinamalizika timu zote mbili zikitoka suluhu ya bila kufungana. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, huku Ulinzi ikionekana kulishambulia lango la Ujenzi mara kwa mara, na kunako dakika 65 Saidi Ali na Mkwacha alipiga mpira wa adhabu uliomshinda mlinda mlango wa Ujenzi na kuiandikia Ulinzi goli la kwanza lililodumu hadi mwishoni mwa mchezo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya leo kutafuta mshindi wa tatu kwa kushinda goli 1-0 dhidi ya Ujenzi, na nimefanikisha kushika nafasi ya tatu katika mashindano haya. Jana nilicheza mechi ya nusu finali na timu ya Mahakama, nilifungwa kwa matuta kwa jumla ya mabao 5-4. Mechi ilikuwa ngumu, lakini baadaye nikawa na vijana wangu nikawaambia kwamba lazima tutoke na ushindi wa tatu. Leo tumefanikisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshinda goli 1 dhidi ya Ujenzi na tumefanikisha kupata nafasi ya tatu.
Amiri Singawakona, golikipa wa timu ya Ulinzi Sports Club kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya, si madogo na sio haba, kwa nafasi tuliyopata ushindi wa tatu katika michezo hii ya Shimiwi kwa mwaka huu hapa Tanga, na mechi imeisha, tumepata ushindi wa goli 1. Upambanaji ulikuwa hali ya juu tangu mechi ya kwanza na mpaka mechi ya hii tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata mshindi wa tatu. Bad luck ilikuwa jana, tulipata matokeo ambayo kidogo yalimuumiza kila mmoja wetu, kila mchezaji, watu walilia kutokana na uchungu wa matokeo ambayo tumeyapata kwa kupoteza kwa penati. Lakini penati haina mwenyewe. Mwalimu na technical staff wote walitukaa chini pamoja na viongozi wetu, wakatusihi tu kwamba tusife moyo, tupambane walau tuipate nafasi ya tatu. Kwa hiyo tumepambana na Mwenyezi Mungu amejalia tumepata nafasi ya tatu. Goli letu limetokana na mpira uliokufa, kwa maana ilitokea faulo katikati ya uwanja. Kwa hiyo fullback wetu Saidi na Mkwacha aliweza kukaza mguu na kupiga mpira wenye nguvu kidogo ukaenda moja kwa moja wavuni kwa kugonga posti ya juu. Ilikuwa goli zuri na imemfanya mpaka kipa aweze kupata maumivu ambayo ilichukua muda kuweza kutibiwa, lakini so far upambanaji ulikuwa, kila mmoja wetu alipambana, timu ilikuwa kubwa kuanzia kwenye benchi, washangiliaji wa timu yetu pamoja na wengine ambao walivutiwa na kiwango chetu kizuri ambacho tumekionyesha katika mchezo wa leo na michezo mingine ambayo imepita.
Hadi michezo hii inafika tamati, Wizara ya Ulinzi imefanikiwa kuwa mshindi wa kwanza katika mchezo wa darts, mshindi wa tatu katika riadha mita 3000 na mshindi wa tatu katika mpira wa miguu. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa kututazama, asante kwa kuwa nasi na kwa heri kwa sasa.
Wewe.